Naeleza umetoka wapi na ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Koleta Damasi, jina jingine naitwa Ana, kwa sababu leo nimezaliwa mara ya pili. Namshukuru Mungu, nilikotokea ni mkoa wa Geita.
Amen.
Nawashukuru sana wachungaji kwa kazi walioifanya kuanzia muda wa saa 2 na dakika sijui sasa ni dakika ngapi, lakini nashukuru Mungu awabariki sana kwa kazi walioifanya.
Amen. Amen.
Kwa kweli nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe, lakini namshukuru Mungu kwa kutoweka huo uvimbe kupitia madhabahu haya.
Mama, ulikuwa unasumbuliwa na uvimbe
Nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe kwa siku nyingi, miezi 7,
maeneo gani?
sehemu ya tumboni,
Katikati, hapa pembeni?
pembeni, sehemu ya nilikuwa na ukamata, nikikaa nasikia maumivu makali, lakini kwa siku naombewa nilisikia kama kitu kinatoka kinateremka kwenye miguu.
Ulikuwa uvimbe unaokamata? Ehe. Ulisikia kitu kinatoka kinateremka kwenye miguu. Ehe.
Kuanzia hapo mpaka sasa hivi kwa kweli namshukuru Mungu, uvimbe haupo. Yaani sijui nimpe nini Bwana aliyotenda hiki kitu.
Yaani natamani Mungu mpe nini? Mpe tu moyo wako.
Yaani siwezi nikajua alivyonitendea. Alafu nawashukuru, kuna mama mmoja naomba amke pamoja na kijana wangu
Ehe. Aye, mama amke, mama huyo amke. Huyo mama amke yuko wapi? Huyo mama amke. Na Happy.
Mama yetu pamoja na kijana wangu.
Ah, mama Happy na kijana wako. Ehe.
Kwanza natoa shukrani kwa mchungaji. Kuna kipindi mwezi wa 6 nilipokuwa nikiwa Shinyanga. Kwa kweli yule mchungaji nilikuwa simjui, lakini sasa hivi namuona hapa kwenye macho yangu.
Unamfahamu?
Namfahamu kwa macho yangu, kwa sababu hali ambayo nilikuwa nayo, yaani nilikuwa nasumbuliwa na presha wakati niko Shinyanga.
Ehe. Wakati uko Shinyanga. Baada ya maombi ilikuwa
Baada ya maombi, kwa kweli Mungu alitenda kitu.
alitenda kitu
Kwa sasa kwa kweli nashukuru, siku hiyo nilifunguliwa na presha sina.
na presha hauna tena. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amina. Nilimwambia huyu mama, kamwambia mama, nashukuru kuwa na kijana wangu pamoja na mchungaji.
Ehe.
Yaani kwa magonjwa yote ambayo ninayoyasikia, kwa kweli nilimwambia kijana, mpe huyo mama aniombee. Kwa kweli kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliniombea, akasema mama, tunaomba uje. Nikasema mama, nitakuja kama kuna uwezekano huyo kijana wangu anitumie nauli. Akasema atatuma. Akasema nitakutumia jioni. Haya, lakini kesho yake nikasikia tu pikipiki inafika pale nyumbani.
Pale nyumbani kwako.
Watoto walikuwa nasikia huko mjomba fundi, mjomba fundi. Kwa kweli nishukuru nilipomwona mwanangu ndio akanileta hapa. Kwa kweli nampenda Yesu, nimeokoka.
Amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Naomba Mungu azidishe.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa hawa? Inawezekana yuko mtu alikuwa na tatizo kama la kwako, lakini naye anahitaji asikie ushuhuda wa kwako, unamwambiaje?
Nawaomba jamani, ushuhuda wangu kwa kweli nasema jamani, kama una mzigo, una uvimbe, una presha, una madonda, una typhoid, kwa kweli Mungu anaponya kwenye madhabahu haya.
Amen. Amen.
Sema Mungu awabariki sana wapendwa wa Bwana. Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana.
Amen. Mungu akubariki.
Pigia hata Yesu makofi.
Neema iwe pamoja nawe.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Neema Patriki.
Amina.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa ugonjwa wa mkono.
Wa mkono.
Wa mkono nilianza mwezi wa 7, nimekuja kufunguliwa mwezi wa 10.
Ulianza mwezi wa 7, umefunguliwa mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Ndio.
Ninashukuru.
Ilikuwaje mama? Mkono ulikuwa unakuwaje labda?
Mkono ulikuwa unaniuma.
Ulikuwa unakuuma.
Nilipokuwa nikienda hospitali wananiambia pressure.
Wanasema mkono ndo unauma, lakini wanasema pressure
Presha imepitia kwenye mkono.
imepitia kwenye mkono.
Ndiyo.
Ehe.
Baadaye nikakaa hapo natibiwa hivyo hivyo, baadaye ikashindikana hospitali. Binti yangu Restuta akaniambia, mama, nikupeleke kanisani ukaombewe. Nikasema mwanangu, kweli nitapona?
Ehe.
Akasema mama utapona kwa uwezo wa Yesu. Nikasema mwanangu, haya twende. Akawa ameni. Siku moja nikaamka kwenda hospitali. Nilipotoka hospitali kufika nyumbani, nikafika kuanguka na kuzimia. Mama Miki akaja anamkimbilia mchungaji.
Akaja anamkimbilia mchungaji.
Mchungaji akasema mnisubiri, bado naoga. Binti yangu akaja anakimbia tena, akamkimbia akasema ya twende. Akamleta mpaka hapo nyumbani. Alipomleta hapo nyumbani, mchungaji akaanza kuniombea. Akaomba, akaomba, mimi hapo nimezimia. Akaomba, akaomba, baadaye nikazinduka. Nilipozinduka akasema mpeleke bafuni akaoga. Jasho ikawa imetiririka nyingi hapo nje, nikaanza kutapika. Nikaingia bafuni nikaoga, nilipomaliza kuoga nikarudi nje ndani. Mchungaji akaanza kuniombea, akasema msimpeleke popote pale. Binti yangu mkubwa akasema kweli tusimpeleke popote, tungempeleka hospitali. Mchungaji akakataa, hamna, msimpeleke hospitali. Nikawa nimekaa hapo nyumbani. Ilipofika saa 8 wakanileta kanisani ofisini, akafika mchungaji tena akaniombea, akasema ikifika saa 12 mumulete tena. Akaja akaanza kuniombea mchungaji. Mchungaji aliponiombea nikapata nafuu, nikawa nakuja hivi hivi.
Baada ya maombi saa hizo nasikia nini?
Sasa hivi sikii maumivu yoyote.
Umepona kabisa.
Nimepona kabisa, namshukuru Mungu.
Unaweza hata ukafanya hivi mikono. Aya, shangilia kwa makofi na vigelegele. Presha ya mkono imeisha. Wewe mwingine tena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Napenda kujitambulisha kwa wasionifahamu. Majina yangu naitwa Yoveta Boniface, ni mzaliwa wa mahali hapa. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina.
Basi nami napenda kumshuhudia Mungu matendo makuu aliyotutendea wamama siku tuliyoenda kule Iriba. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tulitoka mahali hapa. Kwanza tulianza kutangaziwa siku ya Jumatano kwamba wamama Ijumaa tutakuwa na maombi Iriba. Kwa ufahamu wetu na mawazo yetu wanadamu tukaanza kuwaza na kujioji. Sasa kwa vitu viwili tutavifanyaje kwa wakati mmoja? Muda huo tuna semina mahali hapa. Muda huo wanatangaza tena maombi ya wakina mama. Basi mimi mwenyewe kwa nafsi yangu nilikuwa natamani kubaki hata kwenye semina. Lakini nikasema hamna, ngoja tu nifanyeje? Niende kwenye maombi. Tukawa tumeongozana na mzee wa kanisa. Tulitoka wamama wanne mahali hapa, tukaelekea Iriba kwenye maombi. Tulipofika Iriba, kwa kweli tulienda salama na tumerudi salama. Tumeuona mkono wa Mungu ukitenda kazi mahali pale Iriba. Na Mungu wa baba yetu Lameki tumemuona akiwafungua watu, akiwatendea miujiza.
Wamefunguliwa.
Wamefunguliwa.
Amina.
Kwa hiyo na wewe mama, nikupe wivu, utamani siku nyingine unaposikia maombi ya wakina mama sehemu fulani, uwe na uamuzi wa kwenda kwenye maombi.
Amen.
Maana maombi ndio yanayotusaidia. Hakuna kingine tofauti na maombi. Maana nimemuona Mungu kupitia maombi. Japo ni ya muda mfupi, lakini nimemuona Mungu kwa uwezo alioniwezesha.
Amen. Pokea kufunguliwa na wewe pia. Pokea kufunguliwa tena. Funguliwa kiuchumi, funguliwa kinamna yoyote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lucia Filipo, la ubatizo ni Neema Filipo. Yaani ninampenda Yesu kwa sababu amenikomboa kwenye uvimbe.
Amen.
Ninao miaka 7 nasumbuka na uvimbe.
Unasumbuka na uvimbe.
Ndio.
Ehe.
Nikaenda Sengerema nikapima, ugonjwa hauonekani. Akaja huduma tena Nyamisi, kuna huduma wanapima wanapewa operation. Nikaenda nikapima, uvimbe hauonekani, lakini mimi nauona. Sasa nikakaa nao hivyo hivyo tu, nikawa natumia dawa na kunywa dawa. Baadaye nikapigiwa simu nyumbani Mwanza. Wakaniambia kuna mchungaji, njoo tukuombee. Kaenda kuombewa sikupona. Nimekaa hapa, akaja baba tena akaniombea. Uvimbe ukawa kama umetoka tena ukarudi. Nimekaa sasa ninao nahangaika nao hivyo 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 hivyo. Sasa kwa sasa Mungu anazidi.